Basi watu waliokusikia mapenzi sini, basi mimi nimeona waongo bwana. Waongo baby.
Kwa hiyo umeenjoy, yani umejisikia furaha sana.
Baby, sikufichi. Mwanaume wewe wa kwanza kunitoa usichana wangu na ndo wa kwanza kunipa raha zote za duniani. Ah, thank you.
Mama mdogo jamani, nilikuwa najipumzisha kidogo, chakula kifike nije nioshe vyombo. Mbona tena unaosha?
Wewe, tumekula tangu mchana. Saa hii saa 10. Vyombo vinang'ona nzi, eti unapumzika. Unapumzika umefanya kazi gani tangu asubuhi?
Nilikuwa najipumzisha tu kidogo kama dakika 2 nije nioshe, nikaona vyenyewe viko vichache.
Unapokaa sehemu jitume mwanangu. Sawa, unakaa kwa mama mdogo wako, lakini jitume kiasi kwamba mama mdogo aridhike na wewe, afurahishwe na wewe, aendelee kukuacha ukae. Kweli nyumba yangu mazingira namna hii kweli?
Naomba unisamehe. Hamna mama mdogo, leo nimeamka mwili hauko vizuri.
Mwili hauko vizuri.
Mama mdogo, sasa ndo unifanyie hivyo? Mimi mbona ningekuja tu ningeosha.
Unapokula ukishiba kumaliza kushaosha vyombo, ukipumzika umepumzika. Sio kwanza upumzike, baadaye ndio uje kuosha vyombo. Hiyo desturi hiyo mimi kwangu sitaki. Tangu mwanzo nimekwambia. Umenielewa?
Nisamehe basi mama mdogo, nilikuwa najua tu napumzika kidogo afu nakuja kuosha.
Sasa wewe umepumzika kidogo.
Acha basi nije nioshe.
Mimi mbona sipumziki?
Acha basi nioshe.
Ah, nakwambia nataka kuosha mimi. Fanya tu utakavyo wako. Tena niko nakwambiaje? Nakupa wiki moja. Mimi hapa sikai. Na mimi kwenye nyumba yangu ile nyingine. Na wewe niko naomba uondoke. Uende kokote kule. Kakae kuna kwa macho kule juu.
Mama mdogo, si ungeniacha basi mimi nikae hapa hapa.
Kukuacha hapa siwezi, hii nyumba ilikuwa nakuja wageni kukaa. Kwa hiyo siwezi kukuacha.
Kwa hiyo umesema wiki moja.
Eh, wiki moja.
Sawa, lakini mama mdogo, mimi naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia, labda ambapo nilikuwa naenda tofauti.
Ah, sio wewe, hata mimi kama kuna kosa nimekukosea, naomba unisamehe vile vile.
Ila lakini sidhani kama kuna kibaya ambacho umenifanyia. Nashukuru kwa muda wote ambao nimekaa hapa.
Sawa, nashukuru na mimi pia.
Haya.
Na kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe.
Hamna. Hamna ulichonikosea. Asante.
Pumzika kidogo. Napumzika kidogo. Mtoto wa kike. Una kazi, una biashara, unashindwa kujituma watu waone juhudi zako kutafutia maarifa. Kila kidogo utakapumzike. Ufanye hivyo upumzike. Jamani, maisha gani haya watoto wa kike? Vipi bibi? Umepapenda? Huamini? Najua huamini.
Mi?
Wewe huyo. Najua huamini.
Namiliki mjengo.
Mbona mambo madogo tu haya kwangu. Cha msingi utulivu. Utafaidi vingi kwangu.
Yaani nakuahidi mimi natulia kabisa yani. Kabisa yani kwenye mambo mazuri kama haya.
Wenzio walisema hivyo tutatulia, tutatulia. Hatimaye mimi nilikwambia nilikuwa na mtu nimempenda na yeye alinipenda, lakini akakosea padogo tu. Mimi ukinikosea kidogo tu sina msamaha. Kwa hiyo naomba uwe makini. Vyumba hivyo hapo. Haya, kama nilivyokuambia hapo. Master hii hapo. Hivyo vyumba viwili vya wageni. Kuna jiko kule kama ulivyoliona. Kila kitu kimekamilika. Sitting room ndio hiyo. Kitakachopungua utaniambia mama, mimi nataka hichi, nataka hichi, tunajaza.
Asante sana.
Asante.
Kwa surprise ambayo umenifanyia. Yaani na mimi nakuahidi. Yaani sintodili tena na vitoto vitoto vidogo vidogo. Yaani
Hiyo wewe sasa na roho yako. Kama nilivyokuambia mimi kuwa mimi sina ngoma za kukaanga. Ukinikorofisha dakika 0 mimi na wewe sio ni tabu.
Naelewa.
Kubandika, kubandua mimi kawaida yangu. Hapana.
Yaani usijali kuhusu hilo kabisa. Yaani nitakupenda milele yote kwa mambo unayonifanyia kama haya. Nani asiyetaka mambo mazuri kama haya?
Ndio nashangaa.
Naelewa.
Vijana kama nyinyi mko wengi mjini kwenye njaa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiamua kutulia namtuliza. Upo?
Hamna shida.
Masuala mengine ya kuhusu yanafuata, usijali.
Wewe. Yaani nitakushukuru sana. Nikipata na mimi usafiri, nitavimba mjini.
Umeona eh? Kwani kuvimba shilingi ngapi bwana? Mambo madogo tu haya.
Wow. Nitakushukuru sana.
Ui, haki ya Mungu. Sawa sawa. Inabidi twende tukapate lunch. Tukirudi tunaendelea na mambo mengine, sawa?
Sawa.
Brayo, natambua umenikosea, tena umenikosea sana. Brayo, ni kutembea na rafiki yangu. Umeamua kunidhalilisha kiasi hiki. Sikutegemea kabisa mpenzi wangu.
Labda nikuulize swali. Sawa. Hivi kama mtu anakufuata, anakutongoza wewe mwenyewe, anakutaka, anajishobokesha, wewe ungefanya nini? Laiti kama ungekuwa ndo mimi.
Brayo, usinidanganye. Tambua fika yule rafiki yangu ni mgonjwa na ni mtu ambaye mdangaji. Unawezaje kuniambia kwamba tu kwamba yani ungewezaje kumkwepa? Kweli hilo jibu la kunijibu kweli Brayo? Umeniharibia usichana wangu. Nilikupenda, nilikuthamini na nikakuamini. Pamoja na familia yetu ya kidini. Nimekiuka maadili ya nyumbani kwetu ili tu niweze kukuridhisha wewe. Lakini Brayo, ulichonifanyia sijategemea.
So what can I do for you?
Brayo, nilitegemea ushuke na kuniomba radhi.
Yaani mimi nikuombe radhi wewe kabisa? Sikia nikwambie kitu. Yaani katika vitu ambavyo vijui katika maisha yangu, siwezi kumnyenyekea mwanamke, kumuomba msamaha mwanamke, sijui kumbembeleza, sijui nini. Sijui kama unanielewa. Alafu nikwambie kitu, wewe ni wa kawaida sana. Katika wanawake ambao mimi nimepita nao, wewe ni wa kawaida sana. Hata nikisema nikuoneshe mafaili yangu, utajidharau sana. Kwa hivyo siwezi nikakaa eti nikuombe msamaha mimi. Are you serious? It's nonsense. Tena naona kama napoteza muda tu hapa. Kwa sababu naongea na wewe vitu ambavyo havieleweki, havina kichwa, havina miguu, sawa? It's better nikafanya mambo yangu ya msingi.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Samahani, sijui kuna mtu hapa au naweza nikakaa?
Hapana, hamna mtu. Karibu.
Oh, asante. Sijajua ni nini kimekukuta, lakini mtu akikutazama hivi anakuona hauko sawa. Sasa sijui ungependa kutumia nini hapa, kwa sababu kuna vinywaji vingi. Kuna wine kama ni mpenzi wa wine, kuna maji, kuna soda, kuna chochote, kuna pombe. Ni kitu gani ambacho unapenda kutumia mrembo?
Tatumia soda.
Soda eh? Okay. Dakika 0. Oh, mrembo. Samahani, sijui nimechelewa. Anyway, oh, care. Anyway, iko hivi. Mimi naitwa Harry.
Nimeona si vizuri kwamba wewe mrembo ukakaa hapa ukawa bored tu, mtoto wa kike, alafu una sifa zote za kuwa na mshikaji mnyama hivi. Sasa sipendi kukuona uko hivi. Actually mimi nimetokea America, unajua. Hapa TZ nimekuja tu kwa sababu ya mitikasi hapa na pale, lakini mimi pia nahusika na mambo ya film. Mimi ni director na huwa nachukuaga wasanii nafanyaga nao kazi. The way nilivyokuona, unajua ni bonge la kazi, yani ukawekwa kwenye kamera kwenye movie fulani ya kwenda ya kinyama, lazima utoboe. Unaonekana kama msanii. Wewe ni msanii nini?
Ndio.
Oh, ndio maana. Unajua wasanii wamekaa, yaani ukiwacheki hivi unajua kabisa wewe ni msanii. Okay. Sasa iko hivi. Mimi nimependa kazi yako. So far kama tukifahamiana zaidi na ikiwezekana tukifanya kazi pamoja. Sijui unalichukuliaje hili swala?
Okay. Sawa.
Oh. Sasa iko hivi. Kama hutojali, sio mbali kwangu, ni hapo tu. Ninaweza nikaenda na wewe nikakupatia script kwa ajili ya hiyo project. Sijui kama itakupendeza.
Basi sawa, mimi nikachukua.
Wow. Wow. Nimefurahi kusikia hiyo. Kwa hiyo tunaweza kwenda sasa hivi, si ndio? Unajua usiku wangu wa jana ulikuwa ni usiku mzuri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa niko na mwanamke mrembo, mwanamke anayejua jinsi ya kuniamsha amsha, kunitingisha tingisha. Nikwambie kitu. Uko vizuri sana. Wewe ni fundi mama.
Asante.
Umefundishwa na nani hayo mambo? Maana kwa raha ambazo umenipa, yaani ninajiuliza sijui nilikuwa wapi mimi, nimechelewa wapi kumpata mtu kama wewe.
Thank you. Baby, nikuulize kitu.
Yeah.
Hii nguo ni ya kike. Na humu ndani ilifuata nini?
Nijua utauliza hilo swali. Iko hivi, unajua baby, katika maisha yangu mimi nilipanga kwamba siku ambayo nitampata mtu ambaye atanipenda na kunipa raha kama hizi, ndiye mtu ambaye atakuwa wa kwanza kuvaa hiyo nguo. Na bahati imekuangukia wewe. Kwa hiyo una bahati sana baby. Umependeza. Tazama ilivyokupendeza. Umependeza sana malkia wangu.
Asante.
Ila baby, nina kitu kidogo nikiona hakijakaa sawa. Kwa sababu ni kweli umelala kwangu na umenipa raha zote hizo. Lakini nafikiria wewe ni mtoto wa watu. Sasa sijui ukirudi itakuwaje. Au labda unaweza ukaleta uongo wako. Si unajua watoto wa kike nyinyi mnakuwaga na miongo fulani hivi kwa wazazi. Unaweza ukamwambia umetoka kwa rafiki yako na umelala huko huko. Sijui kama itawezekana, lakini
Rafiki ninao, lakini si kama unavyofikiria wewe, inaweza kuwa rahisi kiasi hiki.
Naamini jitahidi na watakuelewa, na nahitaji kukuona zaidi na zaidi. Unajua sitaki kupoteza katika maisha yangu, sijui unanielewa? I love you so much. Much, much, much.
Wow. Nimefurahi kukuona.
Sasa wewe sijui niseme. Siko sawa kabisa.
Naona kabisa hauko sawa, lakini sijaelewa kwa nini hauko sawa.
Rafiki yako Brian alichonifanyia sijui hata nianzie wapi. Kiufupi tumeachana.
Wow. Yeah. Kwanza kabisa nilijua kabisa kwamba hili jambo litakuja kutokea, lakini lilikuwa halina muda, lakini muda wake umefika. Naamini ndo leo. Nilijua kabisa kwamba Brayo navyomfahamu mimi, yule ni ndugu yangu mzuri, yaani muda wote tuko wote, kwa hiyo namfahamu vizuri kwamba hawezi na hakuwahi kuwa na mwanamke kudumu naye, kwamba ni chapa kilalo, kwamba mtaachana tu. Sijui umenielewa. Kwanza yule hamwezi kuendana hata kidogo, yeye mweupe na wewe mweupe, mnamaliza poda tu,
Kweli.
yaani hamwendani kabisa. Kuwa na mnyamwezi kama mimi black, hata tukipata mtoto, mtoto anakuwa yule ambaye anapendeza kwamba mama mrefu alafu mweupe alafu baba ni mfupi mfupi, lakini sio sana, alafu sio mrefu sana, lakini black. Alafu isitoshe, unajua Brayo ni bisho tu, ana mpango yule. Kuwa na mimi mnyamwezi mnyama mzee wa kunyumburika.
Mbona sikuelewi mama? Mimi nilete tena na wewe.
Kwani inashindikana vipi? Achana naye Brayo, hamia kwangu mimi mnyamwezi mnyama. Hilo ndo pointi langu.
Moja. Siwezi kufanya hivyo. Na haiwezi kutokea.
Fanya kunifikiria basi.
Mimi nitembee na wewe.
Lakini ni bisho yule, hakufai.
Hivi Mogi, wewe ni mtu wa aina gani? Umefanya Mr. Bomba ameachwa na yule mama, ukaona pia haitoshi, ukafanya sasa kaachana na mpenzi wake. Wewe ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabisa, labda nikwambie kitu. Siku zote ndege ambao wanafanana huruka sehemu moja. Isitoshe, wachawi siku zote huwa wanafahamiana. Najua utajiuliza maswali mengi sana kwamba mimi nina maana gani, ila wewe acha maisha yaendelee. Imeisha hiyo. Alright?
Kama hivyo nilivyokuambia baby, unajua nimetoka Amerika kwa sababu ya kazi hii. Na unajua ni nyumba tatu. Ya, hii ni moja kati ya hizo nyumba mbili zilizopo ambazo huzijui, lakini very soon utakuja kuzifahamu. Sawa baby? Umeona hapa? Hapa nina mpango ndio wawe wasanii wanafikia. Na ukiangalia huku kuna vyumba vingi tu. Vyote hivi nimefanya kwa ajili ya wasanii. Na yote hii ni kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda sana. Yeah. Niko very serious kwenye hii kazi.
Mimi nakupenda, unajua mimi nakupenda.
Baby, hilo sio la kuuliza. Yaani nakupenda kuliko unavyofikiria. Nakupenda sana. Na sitaki kukupoteza kabisa katika maisha yangu.
Mimi naona ni mwanaume pekee ambaye.
Yeah, ni kweli. Hakuna mwanaume wote ambaye atakufaa kama mimi. Yaani mimi pekee ndio mwanaume ambaye nitakufaa.
Kweli.
Kwa sababu nakujulia, ni Mnyamwezi kama Wanyamwezi wengine huko. Yeah, kwa hiyo yaani haukukosea kuwa na mimi kabisa. Na ninakuahidi kwamba kuna vitu vingi sana vinakuja, surprise nyingi nyingi sana.
Kweli baby.
Sana sana sana.
Nakupenda baby.
Nakupenda sana sana. Na hautokuja kujuta kuwa na mimi.
Unajua baby, wanaume wengi waongo sana. Wewe unakuwa mtu ujiamini. Ni aibu. Utanichezea?
So, sikiza baby nikwambie. Najua kweli wanaume wengine waongo, lakini mimi sio muongo kwako. Yaani niko serious, sitaki kukuchezea kabisa. Yaani najiona kama nimeokota dodo chini ya mbuyu.
Wow! Mwah!
Yaani we mama, nilikuwa nakutafuta sana we mama. Eh? Usiyekuwa na aibu. Yaani umejistiri, unaonekana mtu wa maana hasa kabisa. Yaani unaonekana ni mama mwenye busara, mwenye hekima kabisa. Mtu mzima ovyo, lakini huna lolote wewe mama, mshenzi, hufai kabisa.
Tatizo nini?
Tatizo vipi wewe mama kutembea na yule kijana?
Kijana gani?
Hivi wewe kutembea na yule kijana madevu?
Kijana madevu?
Wewe unajifanya umjui yeye yule. Yule bishoa na midevu mweupe umjui wewe? Wewe una utoto na yule? Utu uzima wako wote huo. Ha! Unajifanya eti mwanao yule ana utoto gani na wewe? Wewe kutembea na yule mama? Eh? Yaani wewe unamlea yule kijana, unampa hela, yani zile hela zake ndo anafanya mimi anakuja kuniharibia mimi mapenzi yangu mama. Eh? Kwani kwanza usione aibu mtu mzima kama wewe? Kwani ukatembea na kijana?
Kwani tatizo nini?
Wewe kutembea na kijana kama yule, si mwanao yule wa kumzaa wewe mama.
Yaani umefikia hatua hiyo kunivunjia heshima, si ndio? Nilichokukosea kitu gani? Sasa nimuone wewe mtoto nimemzamie.
Sasa wewe na yule mnaendana mama?
Sasa unanipangia mtu kuendana naye, si ndio?
Hivi watu na jamii kijua itakuchukuliaje wewe?
Nisikilize, tiririka, ukimaliza niambie mama nishamaliza.
Mimi sijamaliza ndo nakupa habari zako.
Twende kazi.
Niende vipi sasa? Mtu mzima ona hata aibu basi siku moja. Eh? Wewe jamii ikijua unatembea na kijana kama yule itakuchukuliaje? Au pesa zako ndo zinakudanganya?
Kinachokuumiza wewe hasa kitu gani? Maana sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Sio kitendo kizuri mama. Watu wazima wenzio kibao wamejaa, unashindwa kutembea nao mama. Mpaka umpate kijana kama yule. Hmm? Si mwanao yule wa kumzaa mwisho tena kabisa.
Yamezidi, yamezidi. Naomba samahani sana. Tena naomba unisamehe sana. Sawa? Mimi tunajua na wapi mimi na wewe kwanza? Unanijulia wapi kwanza mpaka unanivamia unaniambia maneno ajabu ajabu?
Yaani kijana unamlea, unamhudumia, unampa hela. Mwisho wa siku anakuja kuvunja mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu.
Sasa wewe lie na hili moja.
Kisa wewe.
Heri kakuchukulia mpenzi wako. Sawa? Lakini usilie na mimi, mimi hainihusu.
Wewe ndo sababu sasa kazi kulea vijana ndo mnasababisha mpaka watu tunakoseana na wapenzi wetu kwa ajili ya vihela vyenu, watu wanakuja wanatutambia nini? Sio maisha hayo, hapo mtu mzima.
Bwana we.
Sasa wewe unachokifanya unaona sawa mama?
Sio sawa, lakini baada ya kutoka hapa wewe, ili unataka usawa, si ndio? Baada ya kutoka hapa naomba nenda kwa babako mzazi. Kamkomeshe babako mzazi, mwambie atulie na mamako mzazi ndani. Asiende kutafuta vijana mke visichana. Kwa sababu wao ndo chanzo. Wanatuacha sisi majumbani wala kwenda kutafuta wasichana, wanategemea nini?
Mama, watu wazima wote waoni mpaka utembee na vijana kama mimi.
Sasa kama wewe hodari wa kutukomesha, kaanze nyumbani kwa babako mzazi. Alafu ndio uje nikomeshe mimi. Sawa?
Ndio hivyo mjistukie, sio nimkomeshe babangu. Mimi nakwambia wewe, mtu mzima usiyekuwa na haya, umejistiri vizuri, mtu akikuona na kuona mtu wa maana. Una maana gani wewe mtu mzima kutembea na kijana kama yule? Yaani hata chembe ya aibu.
Kwa hiyo inakuuma.
Yaani hata aibu huoni mtu mzima.
Aibu hiyo nini? Aibu ya nini?
Ha!
Nenda kule. Una lolote?
Watu sijili vyao, mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima yeye nimebeba dunia. Tena nuksi tu asubuhi asubuhi mtu wa safari zake kuvamia. Jamani. Tena nuksi tu saa hizi. Hata ninachokufuata huko sijui kama nitafanikiwa. Yaani. Sasa kipi baya nililofanya mimi lipi? Si tamaa zao wenyewe zinawasumbua. Damu changa nayo na raha yake, unanipangia sheria hiyo vipi? Niende safari nirudi, maana hata sielewi. Ehe, niambie.
Kwanza mama mdogo, nafurahi kwa ujio wako. Labda nikuombe kitu kimoja. Huyu ndugu yangu ambaye naishi naye humu ndani na amenifanya mfanyakazi humu ndani.
Heri.
Hivyo unavyokuambia ametoka na ameenda kwa mwanamke wake mwingine.
Unasema?
Amepata mtoto mbichi mdogo mdogo ambaye anamfanya kila dakika amwaze, amfikirie.
Hapo hapo. Unajua mimi kuna kitu fulani nahisi. Kwa sababu jinsi tulivyokuwa zamani mimi na Heri na sasa hivi amebadilika kiasi kikubwa. Umeona? Lakini kuna najiuliza huyu kinachombadilisha ni kitu gani? Kumbe tayari kishapata mtu.
Yaani mama, ninavyokuambia hivyo, hayo maneno yako sawa. Sijui umenielewa?
Anataka kucheza na akili yangu, sio?
Sijui.
Kachoka kuishi ndani, si ndio? Sasa ni hivi, akirudi usimwambie kama mimi nimefika hapa.
Mimi tena?
Nitapambana naye mwenyewe.
Sawa.
Kama yeye anajifanya mtoto wa mjini, sasa mimi mwenyewe ndo kanikuta. Ndio wale unawaambia watu wazima ovyo ndio mmoja hapo mimi. Si ndio wanavyoniita rafiki zake mtu mzima ovyo. Sasa ndio mimi mtu mzima ovyo. Nitapambana naye.
Ila mama bwana, unaniachaje?
Nakuachaje vipi? Sina kuacha kama nilivyokuta.
Hujanielewa. Niachie chochote kitu.
Ah, sasa mama njaa. Unaniambia unaniachaje? Nakuachaje vipi?
Mama naye una maneno mazuri.
Inatosha.
Nyingi sana.
Haya poa.
Basi sawa.
Haya.
Samahani mama. Kwema lakini.
Kwema.
Mara nyingi huwaga nakuona unapita na ndinga yako kali sana, lakini leo naona unatembea na miguu.
Mazoezi. Unajua vinalemaza vile.
Kabisa. Na ni vizuri sana mtu mzima kama wewe kufanya mazoezi.
Sasa.
Lakini ni kitu ambacho kinachoniuma mamangu ni kwamba ni kwa nini wanaume ambao wenye mioyo ya kinabii kama sisi, mioyo ya kimitume kama sisi, huwa tupate wanawake wa kutuenzi.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Unajua namzungumzia yule jamaa yangu Eli. Eli ni mwanaume fulani ambaye alikuwa anatakiwa atulie, atulize akili yake kwa sababu amepata chance nzuri sana.
Ndio.
Lakini ni mwanaume ambaye anakuvua sana nguo bi mkubwa, sikufichi. Ya. Hakustahili kabisa kufanya vitu ambavyo anavyofanya kwa sababu anakula, anavaa na anapata kila kitu.
Kwa nini?
Unajua yule jamaa ni mtu fulani mbishi mbishi sana, alafu anajiona yeye kashamaliza tayari katika hii dunia. Eli ni malaya. Eli haridhiki.
Sasa Heri yule rafiki yenu. Kama rafiki yenu mliwahi kumweka kitako mkamwambia labda nyendo hii unaenda sio nzuri na nini, mwangalie yule mama msaada wake, mshawahi hivyo siku moja kumjaribu kuongea naye?
Yaani pesa ambazo unampatia wewe, yeye anaenda kuonga kwa wanawake wengine. Malaya huko ni madangulo huko, mimi mara kibao sana namuona. Lakini anaukosea heshima sana wewe kama mtu mzima.
Lakini kitu ambacho mimi huwa naumia sana, nasemaga kwa nini hii nafasi nisingeipata mimi Mkango? Mimi nisingeweza kuvua nguo.
Ah, lakini ndio bahati mbaya, unajua eh? Unajua mapenzi nadhani unajua mwenyewe. Mapenzi ni kitu cha pekee sana.
Ni kweli kabisa.
Ikisha kuingia moyoni mwako, alafu mtu mwingine aje akwambie mtoe huyu, niingie mimi nafasi yake niweke mimi. Sidhani kama utampenda kama unavyompenda yule. Yaani mapenzi ujinga. Sasa Heri mimi nimekaa hapa. Kwa hiyo kusema nimtoe Heri kwa sababu hizo nikuweke wewe, kwa kweli itakuwa ngumu. Sio una mapungufu, uko vizuri. Yaani uko vizuri. Mtanashati. Unapendeza, yaani unavutia kwa kweli.
Kweli.
Lakini mimi muone wangu yaani hata kidogo nikijaribu kuvuta namuona Heri.
Lakini bi mkubwa, huwezi ukanifikiria hata kidogo kiukweli.
Sikudanganya. Mimi huwa muwazi. Siwezi kumdanganya mtu kumpa matumaini. Kitu nakiweza nakiweza. Kama kitu sikiwezi huwa nasema. Kwa kweli sifikirie iko siku mimi nitakufikiria eti wewe nikuweke moyoni mwangu. Haitokei. Isipokuwa cha kukusaidia labda kuna wale rafiki zangu wako Dubai. Wanarudi muda si mrefu nitakuweka simu yao. Unajua vitu vingine huwa Mungu ndo anapanga. Kitakachotokea chochote mimi ninaamini Mungu ndo amenipangia. Kwa sababu sikuanza kwa Heri, nimetoka mbali. Tangia ujana wangu mpaka umri huu. Sawa?
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea katika ile nyumba ambayo umemweka Heri kwa?
Hapana, kule si nimemwacha yeye. Mimi huwa namtembelea tu, mimi nakaa huko nyumba yangu hapa nyingine.
Hii nayo pia ni nyumba yako?
Eh, ndo naelekea huko.
Huwa umejaliwa sana kiukweli.
Hii cha mtoto, una nyingine iko Mbezi hapa.
Ah.
Ah.
Basi sawa bi mkubwa, nilikuwa hauwezi kunisaidia hata mazingira vocha. Unajua vijana.
Hilo ndo niliacha. Hilo halina shida. Unajua eh? Sitakusaidia.
Sawa. Mzuri.
Sawa, lakini mimi huwa nani kitu siwezi kuchanganya madawa.
Ah, so. Yeah. Tayari sana.
Halo.
Niambie mwanangu.
Vipi Mogi? Oya, sasa nikuchane mwanangu. Yule bi mkubwa si nimekutana naye mwanangu.
Umetokea nini?
Nimemchana makavu kinoma noma. Yaani nimempa makavu yake live ninavyokuambia yani. Sema bi mkubwa yule miausho kishenzi. Hi. Asiniambie oh, wewe kama vipi? Una mind kama vipi hata wewe fresh tu. Hi.
Ah, mwanangu unafeli wapi wewe?
Niko yule bi mkubwa vipi?
Unajua yule manzi waga anapenda dogo dogo.
Ita niambia na mimi nipite naye rafiki yangu. So nika yule bi mkubwa miausho.
Sasa kama alikutunuku wewe, kwa nini ufeli?
Ila nimemchana kwamba yeye miausho, afu yeye ndo anampa heli hela kwamba baka akaja kanizingua mimi kwa demu wangu rafiki. Nimemchana kinoma noma live, watu wanapita wanatuona.
Usitaki kunifurahisha mwanangu, unajua.
Ila kavu kishenzi ana aibu yule bi mkubwa.
Wewe unafeli wapi?
Haki ya Mungu nakwambia, yani wewe ngoja tuonane afu ndo nitakupa mkanda vizuri.
Ah, mwanangu.
Fresh mwanangu, sema fanya tuonane basi. Sawa?
Sawa sawa, mimi nimekuelewa vizuri.
Poa, haina noma, usiwaze mwanangu.
Hamna noma.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Nzuri, karibu.
Huyu kijana nimemkuta.
Mume wako?
Mume wako? Huyu anaitwa Heri.
Ah, mume wangu yupo ndani.
Mume wako?
Ndio.
Naomba nitie.
Baby.
Baby, baby,
Oh, baby.
kuna mgeni.
Okay, I'm coming.
Mambo vipi?
Sasha, kwa mwandalie mgeni chakula, hata juisi.
Samahani, sitaki kula, sitaki juisi.
Sijali kamwandalie.
Heri. Heri. Umeoa kwenye nyumba yangu?
Hapana, sijaoa. Haki ya Mungu tena sikuongopei. Sijaoa. Ila
Nimeenda wapi? Kijana yupo huko ndani yupo mimi. Nikamuuliza mumeo, akasema ya. Namuulizia Heri. Heri ndio huyo mume wangu yupo, nitie. Heri, unaoa kwenye nyumba yangu mimi?
Mama, haki ya Mungu tena mimi sijaoa mama, sijaoa.
Heri, Heri. Hivi unanijua vizuri au?
Samehe. Samehe.
Nakuuliza unanijua vizuri au unanifananisha?
Najua.
Unanijua eh? Yaani mimi kukuleta kwenye nyumba usinione bonge la mjinga. Mimi nina uwezo nyumba nikaifunga au nikafuga kuku ndani. Huko sina shida. Lakini nimekuleta wewe kwa sababu nini? Nina sababu zangu. Na wewe unazielewa. Eh? Kaa hapa ili mimi nitakapo vipi na vipi nakuja. Nimekupa chance uoe mke uingize kwenye nyumba yangu. Heri. Ii, anifurahisha sana. Alafu nakuonea huruma sana.
Naomba nisamehe. Haki ya Mungu tena sirudii tena. Nimekuwa pia.
Mimi sina shida wewe urudie wala usirudie. Sina shida hiyo. Shida yangu kuwa ahadi yangu unaikumbuka. Yaani mimi ndivyo nilivyo. Mtu akishavunja ahadi yangu, mimi na yeye tena sina mswali.
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi hapa mjini?
Unaelewa? Ungelijua hilo, basi ungejiongeza. Huyu mtu kanistiri mimi. Leo hii mimi nafanya mazuri, unashindwa kumchukua huyu binti ukaenda gesi, unashindwa. Unaona muuliza nani amehamia? Na maana mavazi aliyovaa inaonyesha wazi kama huyu ameshahamia hapa ndani. Nyumbani kwangu mimi.
Niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe. Sirudii tena. Ni kweli nimekosea, lakini
Labda nikuulize kitu. Kabla ya mimi kukuokota wewe, huyu binti au mabinti ulikuwa waona?
nilikuwa na
Unaniambia nini? Mabinti wanazingua, mabinti hawaeleweki, mabinti sio kufanyaje, si ndio kauli yako? Kwa huruma yangu kaona, ngoja nimstiri tu kijana, kaa hapa kwenye bungalow. Nia yangu ilikuwa hapa, kutoka hapa wewe na kwako. Lakini akili huna maskini. Umepoteza hela.
nipe chance ya mwisho tu.
Umepoteza, umepoteza. Sio mimi tena. Sikiza nikwambie. Mko wengi watu kama nyinyi. Lakini nimekuteua wewe. Kaa hapa. Mimi kama mimi natoka huko ninakuja hapa kwa shida zangu. Maana mimi tena ninakuwa ndo mwenye shida. Leo yote unasahau, yote unayatupa. Unaniweza manake, si ndio? Tatizo siko hivyo. Waulize wenzio walioanza. Wanajutia mpaka leo wananijutia. Sasa bahati nzuri nimekuweka kwenye kijibanda hichi, hali hiyo. Ningekukabidhi na yule mkebe niloagizia kutoka nje.
Naomba nisamehe. Nimepitiwa tu, lakini ninakuahidi sitarudia tena. Ninajutia.
Nimeshakusamehe, isipokuwa natoa siku hizi
Come on. Naomba nisamehe.
mbili. Leo na kesho za maandalizi. Fungasha wewe na mke wako mjue pa kwenu.
No, no.
Naomba kibanda changu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Chukua kila kilicho chako, vyangu niachie.
Please, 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 please.
Nimemaliza, full stop.
Mama, please, please. Oh.
Baby, nini?
Niache kwanza, niache.
Nini? Huyu mama ni nani? Baby.
Sasha, niache.
Vipi? Sasa mbona usemi, kuna tatizo gani? Baby.
Niache Sasha, wewe hujui kitu. Wewe hujui lolote. Taishije mimi? Sasa. Sijui nifuate. Come on.
Huyu mwanaume kapatwa na nini? Baada ya kuingia huyu mama, naona amevurugwa sana. Ni mama yake? Ni nani? Kuna kitu.
Kwa chakula
Asante, nashukuru na nyinyi pia kwa kula.
Tunashukuru tumeshiba. Hatari.
Kwa hivyo
Mpaka hapa sijawahi kuja.
kizuri kula na ndugu zako au pale pale
na sana.
Kweli kabisa.
panono ndo wakati pakubwa hivi.
Complete. Lele lele.
Leta maneno ndugu yangu. Umeniambia nina kitu kimenikaa rohoni, nataka uje ndugu yangu nikuambie. Haya ni nini tena?
Si mnakumbuka wiki kama mwezi ulioisha hivi tulikaa sehemu nikawaambieni nimepata kitu. Kitu cha Arusha. Mnakumbuka eh?
Nakumbuka.
Kinaniridhisha. Shoga yangu.
Mtoto wa chuga huyo.
Sina raha, sina amani.
Nini?
Ana rafiki yake yule mtoto wa kiume. Jamani, sio anatafuta nini hata sielewi. Kuna kidudu mtu kinanisumbua hatari. Rafiki yake na yule jamaa yangu
Yule bwana.
Anaitwa Brayo.
Anataka na wivu. Anataka naye ahudumiwe.
Inawezekana.
Naye si anataka ahudumiwe.
Kila anaponiona mama mtu mzima ovyo, una haya wewe, una kazi ya kufanya, kazi kuchukua watoto wadogo, unahonga hela ili sisi wanawake zetu waachwe na yani
Kama ana kadi lako la kliniki vile. Makendo anajua umezaliwa lini.
Sielewi ndugu yangu. Yaani mimi naunga pesa kwa yule bwana, yule bwana anachukua watoto wanawake zake. Sasa mimi nihusu nini yani? Mimi natoa hela kwa mapenzi yangu.
Hakuhusu bibi. Kwa mapenzi yako.
Natoa hela kwa ninachofanyiwa na rizika nacho, si ndio?
Dada,
Leo hii simtume yule bwana hajachukua mwanamke wako, wala sielewi. Inahusu.
Haihusu bibi.
Basi kanikalia
Unakula raha zako.
Ana shida gani?
hapa. Kanikaa hapa nikasema hili sili yaani siumii peke yangu, nifikishie kwa ndugu zangu wanipe ushauri nafanyaje. Mtoto, unanitafuta nini? Sawa, mimi mtu mzima ovyo, nachukua watoto wadogo. Babako mzazi mbona umwambie anavyochukua watoto wa kike, anaharibu haribu watoto wa kike mtaani? Mbona humwambii?
Ana shida gani?
Sijui. Nimemwambia kama unataka na wewe njoo. Tomboka.
Sasa hayo mambo hayo ndo alikuwa nayo yule shoga yetu yule mwingine Shamsa yule Jagu. Ndo alikuwa na mambo kama hayo. Yaani yule ndo alikuwa siku hiyo naye akanijia, Manyota una matatizo. Jina lako kubwa lakini unajivunjia heshima kumchukua ule kijana sijui nini, maneno mengi, stories zimenizidi. Nikamwambia bibi stop.
Hapo hapo hapo.
Hapo hapo. Tulia tuli kushusha kikapu kwanza. Yule mtoto mimi nimemzaa.
Ndio. Kadi ya kliniki unalo?
Kadi yake nilipozaliwa alikuwepo. Kadi yangu ya kliniki anayo. Nilipopigwa pepo punda yupo.
Hayupo.
Nilipopigwa ndui yupo. Nilivyougua surua kwa mamangu nikauguzwa alikuwepo.
Hapo sasa ndugu yangu.
Bibi samahani. Miaka yangu mimi ipo kama dola. Uko Dubai kwenyewe nimetoka siku hizi nayo riali kama dola. Inapanda na kushuka.
Haya.
Itakuwa sisi. Alisha hata mimi nilipokuwa na ule kijana wangu. Kwa sababu yes kashazoea yuko na ule babu yake.
Ndio.
Yaani alikuwa na mambo kama hayo. Siku moja nikamweka chini. Nikamwambia bibi, hebu sikiliza kwanza. Wewe kama unaona vitu hivi wewe hutaki, nipe nafasi mwenyewe nimevitaka nivifanyie kazi.
Sana.
Sasa huyo Brayo wako huyo anatakiwa siku umkomeshe. Umenielewa eh?
Ndio.
Ufanye nini? Umkomeshe.
Mkomeshe.
Ukisema umchekee atakuvaa mpaka nguo, mpaka mwilini. Umenielewa? Huyo unatakiwa umwambie, sikiliza mtoto.
Sana.
Mtoto ni sehemu za mkubwa wa mwenzangu.
Kwa mwenzangu
Mwenzangu.
Kadi yangu ya kliniki hana.
Hana.
yake.
Ha.
Yapo ulivyopigwa pepo punda yako kule hajakuwepo. Tetenasi ulivyochoma hajakuwepo.
Ehe. Ehe.
Ndio. Umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule ni mkubwa mwenzako. Na utu uzima miaka ni namba tu.
Hivyo hivyo.
Basi.
Alafu sisi hapa wajue miaka yetu sisi siku hizi kama dola inapanda na kushuka.
Inashuka.
Umenielewa?
Hela yako tu, hela yako tu.
Hiyo.
Maana siku hizi hata hizo riali huko Dubai nilikotoka nazo siku hizi zimekuwa kama dola zinapanda na kushuka.
Eh. Eh. Ehe.
Itakuwa sisi watu kome.
Eh. Ehe.
Watukome tukome.
Tena ungemwambia huu ni ubalozi wa Marekani. Kila anayekuja anapandisha nini bendera yake.
Ehe.
Umenielewa? Hivyo wewe uko wapi? Maneno hivyo yanakushinda ya kumweka chini ule ukamweleza akatulia.
Wewe
Mbona unaniangusha?
Bibi wewe. Au nikabidhi mimi huyo.
mimi ukiacha huyo Brayo kuna kitu kingine, hicho kitu kingine kitu.
We. Eh. Eh.
Kuna kitu kingine sasa.
Ehe.
Ukitoka huyo mwachana naye. Kuna mwingine alisimamisha siku moja nakwambia, mama nakwambia mimi nakuonea huruma. Unatupa pesa zako kwa yule kijana.
Eh.
Mama yule kijana hafai.
Eh.
Kijana yule malaya mama.
Wapi? Wapi?
Atakuumiza mama. Nikamwambia mimi nishaumia zamani baba. Kwa la kwanza nishaumia zamani ulikuwa hujui.
Siku nyingi. Ehe.
Lakini lingine nyinyi mnatakiwa mweke kitako yule mumsihi kwa haya anayofanya sio hana maana.
Eh. Eh. Eh.
Huku unaridhishwa alafu unafanya vitu vingine vya ajabu ajabu.
Eh. Mhm.
Mlishawahi kumweka chini? Hatujawahi.
Eh.
Ndio maana sasa mbona nifikisha mimi ili iweje?
Eh.
Mimi nimempenda.
Eh.
Kwa nimempenda niko naye.
Usikii wala uoni.
Ehe. Ehe.
Umeona eh?
Hai.
Kanye yule kwanza.
Yakinifika hapa najua mimi niateme vipi.
Ehe.
Lakini sio wewe kwa maneno yako uje uniambie.
Ehe.
Kama basi mama, maana nafasi hiyo ningepata mimi. Kwa hiyo naona nataka. Mimi binafsi yangu kukuingiza na wewe siwezi.
Ehe.
Lakini na ndugu zangu wako Dubai, watakaporudi mimi kama vipi mimi nikuweke mtoto.
Eh.
Umeona eh?
Akae atulie, atulie.
Kitu shoga yangu.
Eh.
Tunavyoangalia jicho mweusi fulani wa nyoka.
Aha.
Yuko vizuri yule kijana.
Eh.
Lakini sasa ni marafiki na nani? Na
Kitu kimepanda.
mimi najua ugonjwa wako.
Usije ukaniletea Zakayo hapa.
Mazito.
Eh.
Mimi nataka body mtoto aende gym nione kweli kifaa.
Shoga yangu.
Usile swaliwa.
Wewe huyo ukimuona upingi.
Likupapase. Eh?
Upingi.
Ni beki mstaarabu au bwana.
Beki ustaarabu na nini tena hiyo wewe ukimuona unajua kama beki mstaarabu au vipi?
We dada wewe.
Mchezaji.
Mchezaji anaonekana kwa mtazamo sijui.
Huyu dada huyu.
Shak.
Huyu dada huyu.
Lakini hapa kafika mimi ndo nyakanga wao.
Eh.
Ala, kama kocha mimi ndio.
Ndo mwenyewe.
Sasa huyo naye aliniambia, oh, najua mama mimi nakuonea huruma, yule kijana uliokuwa naye sio, ana tabia hizi, ana tabia hizi, ana tabia hizi.
Eh. Uongo, uongo.
Nikamwambia inawezekana hizo tabia zake mimi ndo nimezipenda.
Aha.
Kwa hiyo naomba tu niachie niendelee naye.
Hebu tupambanishe naye kwanza.
Je,
Tumuone kwa tumpime.
Tukutulie kikapu, tukutulie kikapu.
Au tumpime, au tumpime.
Au pengine ndugu yangu huyo mipango yake sio yenyewe.
yupi? Huyo wa pili?
Eh.
Huyo Brayo huyo au kidogo kapata mushkila hivi au usiseme
Kabla yo. Hapana, hapana, yuko vizuri.
Eh.
hivyo.
Yuko vizuri.
Anatakiwa ajaribiwe nini? Huyo lazima hapa kidogo apate mkongo kidogo. Umenielewa? Yeye apate mundende kidogo.
Shoga naona
Lazima kwanza lazima tumbusti
Mazito.
tayari kashalainika.
akajaribiwe.
Si vitu vyake?
Huyo tena.
Lazima tumbusti.
Kashalainika shoga, anataka kuviona vitu, aviangalia vipime kama mizani.
Mimi huyo siwezi kumwacha. Huyo Brayo. Huyo Brayo. Siwezi.
Mm?
Yaani huyo lazima nataka nijue. Maana mwanaume rijali hawezi kukaa kaongea mambo ya kishoga kama hayo.
Jamani.
Eh.
Mtoto wa kiume tu namuona mtu na mpenzi wake eti sijui nini sijui nini.
Ovyo ovyo. Unasababisha sisi wanawake zetu wanaibiwa, unampa hela unamwezesha yule kijana.
Eh?
Yananihusu nini mimi haya?
Hebu watu waachie ndo.
Hakuhusu bibi.
Haya, niambie ndugu yangu.
Ndio hivyo Zuchu mwenyewe katuimbia ni katuonea huruma. Kasema anaiomba serikali kijana afanye nini?
Afike mbali.
Apelekwe mbali.
Ehe.
Tena kuna nini tena?
Kuna nini? Yaani ina maana kwamba haya mambo yako huu mtandawazi babu huru.
Hamna kitu.
Yaani kila mtu yuko huru kufanya anachokitaka.
Yaani ni pambe, mambo ya
Hivyo.
Mimi siwezi.
mjini, ni mambo ya mjini, pambe tu, yani hamna cha kushangaa.
Yaani mimi hakuna roho kongwe, asikudanganye mtu.
Eh.
Na ng'ombe azeeki nini?
Maini.
Maini bibi.
Kung'oka meno kuota mvi sio utu uzima.
Upo
Hivyo hivyo.
Bora
bibi.
Mashine.
mashine bibi iwe nzima.
Umri namba, umri namba.
Tena.
Umri namba.
Leo.
Kwanza Nimejisahau.
Ehe.
Yaani nimesahau zawadi zenu mwenzangu ndio hizi.
Mimi naona vitu nikasema mambo ya Dubai.
Nilikuja ghafla nikaenda nikasema
Ndugu yangu asante, mambo ya Dubai.
Nikasema ngoja niwapelekee vipaseli vyao.
Make sasa Kama sisi tunapewa hivi, je, huyo mtoto inakuwaje huyo mtoto huyo?
Shukrani ndugu yangu. Huyo kenda mwenyewe kenda kuchagua.
Basi jamani, mimi naona muda tena hapa sina.
Hatari.
Yangu sisi
Tunashukuru kwa kweli.
Nijiandae, huyo bwana ananingoja.
Unaenda kubembeleza, mwenye kubembelezwa dada, kubembelezwa dada. Oh, hatari.
Mungu atuweke.